Habari za hivi punde kutoka nchini Israeli, tunaambiwa kwamba raia wa Israeli amekamatwa kuhusiana na njama ya Irani ya kumuua Netanyahu. Idara za usalama za Israeli zimesema raia mmoja wa Israeli amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika katika njama ya Irani ya kumuua Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wakuu. Idara za usalama za Israeli zimesema. Polisi wa Israeli pamoja na ujasusi wa ndani umesema mtu huyo alisafirishwa kwa magendo mara mbili hadi nchini Irani na kupokea malipo ya kutekeleza misheni hiyo. Katika taarifa yao ya pamoja walisema kwamba mshukiwa huyo alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alikuwa akiishi Uturuki na alikuwa na washirika wa Uturuki ambao walimsaidia kuingia nchini Irani. Tangazo hilo linakuja wakati wa mvutano ambao unaongezeka kati ya Irani pamoja na Israeli, maadui katika eneo hilo. Na wakati huo huo, wanajeshi wa Israeli tunaambiwa kwamba wameelekea kaskazini baada ya vifaa vya mawasiliano kulipuka nchini Lebanoni. Shambulio la pili nchini Lebanoni limesababisha vifaa vya mawasiliano vya mkononi au simu za hewa kulipuka. Siku ya jana, majeruhi Lebanoni walishuhudia idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa kuongezeka kwa hofu kwamba mgogoro kati ya Israeli pamoja na kundi la wanamgambo la Hezbollah utaongezeka zaidi. Ifuatayo ni muhtasari wa matukio ya kile ambacho kinajiri kwa siku mbili za mashambulio. Mlipuko wa mabomu katika simu za hewa umeua watu 20 na kujeruhi wengine wasiopungua 450 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanoni. Wanasema siku ya Jumanne vifaa vya mawasiliano ya ujumbe wa pages vililipuka na kuwaua watu 12 wakiwemo watoto wawili na kuwajeruhi wengine karibu 3,000. Vyanzo kadhaa vinasema kwamba Israeli ilikuwa ikiwalenga wapiganaji wa Hezbollah katika milipuko ya siku ya Jumanne. Israeli bado haijatoa kauli za wazi kuhusu milipuko hiyo, lakini imesema leo hii kuwa inafungua awamu mpya katika vita pamoja na wanajeshi wake wanahamia kaskazini katika eneo ambao wanapakana na mipaka Lebanoni. Chanzo cha habari baadaye kilithibitisha kwa BBC kwamba kikosi cha 98 cha jeshi la Israeli kimehamia kutoka Gaza hadi kaskazini mwa Israeli.